Anamnong'oneza mheshimiwa mkuu wa mkoa, anamwambia nahitaji polisi iweze kunisindikiza na kunipa escort.
Julai 14, 2024 ilikuwa ni siku ambayo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda alionekana hadharani kupitia vyombo vya habari, lakini pia kwenye mashindano ya kumtafuta mshindi ambayo yalipewa jina la Samia Motocross Championship, ambapo mshindi wa kwanza anayefahamika kwa jina la Kelvin Gabriel alimkabidhi kiasi cha fedha shilingi milioni 10 za Kitanzania.
Ndiyo, lakini message inafika lakini haijibiwi kwa sababu inaonyesha tu iko online ndio, lakini inaishia hapo ya.
Leo hii ni Agasti 7, 2024 ambapo zimepita siku 20 tangu Kelvin Gabriel apate kiwango kile kikubwa cha fedha, na tumemtembelea hapa ofisini kwake na ametuambia kwamba amepata mafanikio makubwa ikiwemo kuongeza sehemu ya mtaji wa biashara ambayo anaifanya ya kuuza vipuli vya pikipiki.
Kwa majina yangu mimi naitwa Kelvin Gabriel au maarufu FBI. Mimi najishughulisha na kutengeneza pikipiki, kuuza spare za pikipiki na kucheza mashindano ya pikipiki. Yeah. Kuuza spare sijafanya muda mrefu sana, ila kuendesha pikipiki ndo nimeanza muda mrefu sana, 2010 ndo nilikuwa nimeanza kuendesha pikipiki, mabaskeli, kuchezea. Kwa hiyo ikawa ndo mchezo wangu kwa ujumla na kutengeneza tengeneza ile kujifunza ufundi mpaka kuja leo hii nimepata gereji ya kufanyia kazi. Zile pesa zimenisaidia kwa sababu mimi kama nilikuwa biashara yangu haikuwa kama ilivyo sasa hivi, kidogo angalau Mungu amesaidia. Na kuna mahitaji ni mengi kwa ujumla, yani ukirudisha maisha ya nyuma na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sababu mawazo ambayo labda nilikuwa nayo hapo nyuma, nafanyaje, leo hii nimeweza kutatua mambo ambayo yalikuwa yanani changamoto zilikuwa nyingi kwa kweli. Imenisaidia sana sana sana, ila ni kama naumia tu kutokumuona mkuu wangu wa mkoa mpaka leo. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinanipa mawazo mengi sana. Sawa.
Okay, kinachokuumiza ambacho umekisikia ni nini kuhusu yeye?
Mimi sio kwamba watu kwenye mitandao japo watu wanatoa taarifa mbaya kwa zile, kwa mara kwanza mimi mwenyewe nilivyoona nilishtuka, lakini baada ya kufuatilia na kusikiliza takaimu mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Moshi Nurdin Babu alivyosema na taarifa zingine, na ukiangalia online hata kutuma message unaona kabisa imemfikia. Nikaona tu ni yuko sahihi, yuko sawa. Ni likizo labda hiyo alosema siku 28, siku 28 bado hazijaisha, kwa hiyo tunasubiri. Ndio, kwa sababu alikuwa anatupa uhuru wa kufika ofisini kwake muda wote. Tunaweza kwenda pale kufanya chochote na kupanga hata yale mashindano tulikuwa na wale jamaa, tunajua kabisa nini kinaendelea, imefanyika nini, wakati gani. Yaani kila kitu kwa ujumla ilikuwa tuko karibu sana, ambayo shughuli zilikuwa zinaendelea. Ndio.
Okay, ulifanikiwa kupata namba yake?
Ndio.
Na okay, na mlishawahi kuwasiliana labda pengine?
Ndio. Yeah.
Ilikuwa ni lini?
Ndio hiyo kipindi sasa kati ya kuandaa mashindano, lakini kuanzia mashindano yamepita ikawa kidogo ndo kama hivyo, yani hapatikani kwa mtu yoyote, yani ni mtihani kidogo ya.
Ulishawahi kumtumia ujumbe wote mfupi wa maandishi au kujaribu kumpigia?
Ndio, lakini message inafika lakini haijibiwi kwa sababu inaonyesha tu iko online ndio, lakini inaishia hapo ya. Wasubiri kwa sababu ingekuta serikali isingevumilia mtu mpaka leo. Siku 20 ni nyingi sana kwa mtu. Useme mtu eti anapata matatizo anafanya, hapana. Mimi naamini yule mtu yuko ni shughuli zinaendelea, labda ni hajataka, ameamua kutokana na ubizi umekuwa mwingi na kazi zimekuwa nyingi, ameamua labda kutulia. Yeah. Mimi namwombea Mungu tu kwa aliko salama, na ajue tuko huku tunamsubiria kwa hamu sana. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nimewaza kwenda kumpa shukrani zangu mimi kama mshindi, lakini ndo hayupo. Kwa hiyo mimi niko namsubiria kwa kweli na ninatumaini atakuja na mambo yataenda vizuri kwa kweli. Na waendesha pikipiki kwa ujumla, mpaka tuliwaza kwenda kule uwanjani kufanya kwamba tumuulizie mkuu wetu vipi, mbona hatuelewi, lakini sasa kutokana na taarifa tulizokuwa tumezipata inabidi tusubiri tuone nini kitaendelea. Maswali ni mengi. Maswali ni mengi sana. Hasa kiasi kwamba mimi mwenyewe inabidi tu nitafute kama ni mitandao ya kijamii, kama ni waandishi wa habari kama hivi, ili tujue mtu huyu yuko wapi. Lakini kutokana na taarifa zilizotoka inabidi tusubiri siku hizo 28 zipite Na pia ni mkuu wetu wa mkoa, na kutokana hajaondolewa inabidi tusubiri na atakuja, mimi naamini. Yule ni mtu ambaye roho yake kwanza imenyooka sana. Yaani imenyooka sana kwa sababu ukiangalia kama changamoto alizotatulia sisi pale pale tu wakati kipindi kile cha mazoezi cha nini, ni changamoto nyingi sana ambazo tumepambana nazo miaka mingi sana. Kwa kweli moyo wa yule mtu sio kama watu wengine. Kwa sababu kama sisi yani kwa ujumla yani kwa kweli tuna shida naye sana yani. Tuna shida naye sana. Yani yule ni mtu ambaye wako watu wachache sana wa aina hiyo. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye tunamsubiri kweli kwa hamu na Mungu tu amtangulie kwa alipo. Hii kwanza hii Makonda aloleta ni historia. Yaani ni historia kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na sidhani kama kuna mtu alikuwa na plani hii. Lakini huyu mtu amekuja kutoa milioni 10, yaani ni amevuka mara 10 ya zawadi zilizokuwa zinatolewaga. Kwa sababu kipindi hicho sisi tulikuwa tunafanya hata for fun. Na ni sio miaka 10, ni miaka zaidi ya 10, 15 mpaka sasa hivi. Kwa sababu 2024 sasa miaka 14 imeshapita. Yaani hatujawahi kupata zawadi za aina hii. Ilikuwa ukipata zawadi kubwa sana tena kwa historia yani ni 800,000. Umeona? Sasa kwa sasa hivi unakuja kupata milioni 10 ni mara 10 hiyo pesa. Yeah, kabisa.
Hiyo Mheshimiwa Makonda yuko kwenye mapumziko ya kawaida na ameomba, ameandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na Mheshimiwa Mchengerwa amemruhusu